Kaka, vipi kuhusu niliyokuambia?
Wala, nilikuwa napunga upepo kiasi.
Na kazi zako tayari umeshakamilisha?
Kitambo nilikuwa nakungoja wewe tu hapo.
Mbona hukuniambia au ndo umesusa?
Niko gado kitambo, wewe ndo ala za damu.
Huo shujaa wako nataka nikaone huko msituni.
Acha nikakuonyeshe kwa nini wazungu wanapenda Afrika.
Ushasema, regesha mkeka tuishie.
Samahani brother, kuna jamaa aitwa Nimrod, je, anaishi wapi?
Msijali, hamko mbali kufika kwake.
Itakuwa vizuri kutupeleka.
Sawa, na mlikuwa mtamtafutia nini? Maana nyinyi sio wa kwanza kumuulizia.
Kuna issue fulani nataka atusaidie.
Kwani mwataka kununua vitabu nini?
Ondoa shaka, hatuna nia mbaya sisi.
Sawa, isipokuwa kikubwa tumpate.
Sawa, twendeni wapeleke.
Kama nilivyokwambia, hii kazi nafaa nifanye mimi na wewe.
Lakini inatakiwa uwe na roho ya simba.
Ondoa shaka, bora tupate tulichodhamiria.
Au sio? Kwa hiyo tunaenda sasa huko msituni
kabisa. Na inavyosemekana huo mti hauna mwenzake.
Oya, ni mti au ni mzizi? Mbona sikuelewi?
Ni mti, sio mzizi, na hilo ndo jina lake, mzizi wa sumu.
Na hizi habari ulizitoa wapi? Mbona wazidi kunichanganya Sela?
Tulia, maji bado yanapanda mlima.
Oya, tuanze safari sasa.
Nisingependa mkafanye upuzi, maanake mtajutia.
Kwa hiyo watu wote wanajua mzizi wa sumu ni mti, wala sio jina la huyo mtoto.
Swadakta, na nitawapa kitu fulani, endapo mtakizingatia, huyo mtoto ataondoka na nyinyi kwa uzuri.
Inasemekana huyo mtoto amefugwa na mizimu yao baada ya watu wao wote kufa.
Kwani hiyo mizimu yao haitatudhuru tukiondoka na huyo mtoto?
Chenye nitawapa kitawasaidia.
Sawa, tupe ili tuanze safari.
Haina shida, na msisahau kuwapa kazi vijana wawili mtakao waona hapo chini.
Sawa jamaa, kuna wengine tutawasili muda sio mrefu.
Afadhali, maana do nilikuwa niko mwani vibaya.
Bila shaka hao watu watakuwa wanatoka mzizi wa sumu.
Na kwani huu mzizi wa sumu utakuwa na nini kikubwa?
Kweli lazima uwe uko na thamani, maana kila mmoja utafuta.
Lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kupata huu mzizi.
Hilo ndo linanitatiza, maana imepita miaka 5 tangu waanze kuutafuta.
Oya jamaa, lakini sisi tunataka pesa, mengine hayatuhusu.
Ushasema Bladi, wacha tusubiri.
Kama ni pesa imetuweka hapa, tutaipata.
Mmefuata nini huku?
Waniulize hivyo kama nani hasa?
Sikizeni, nataka tuwape tahadhari.
Wala hatuhitaji chochote kutoka kwenu.
Kweli, maana sisi tuko gado kitambo.
Najua pia nyinyi mwatafuta mzizi wa sumu, sio?
Kama venye nyinyi mwatafuta.
Sudi, tufuate yetu haswa, watatuharibia time wao.
Mwonaje tuungane kama hamtojali?
Hivi tulivyo tosha, nyinyi fateni yenu.
Oya, onaje wewe na wewe na wewe mshike kulia, sisi tushike kushoto.
Mimi siufahamu vizuri msitu.
Usijali, na pia huu msitu sio mkubwa na utauzoea tu.
Sawa, bora kazi ifanyike.
Sasa sisi tutajua ni mti gani wewe mnauhitaji.
Oya, ili kazi iwe rahisi kwetu.
Mnajua huo mzizi una uhai.
Kivipi yani?
Carlos, bado hujatueleza inavyotakikana.
Huku msituni tutafuta mtoto na huyo mtoto ndio huo mzizi.
Ina maana huu mtoto ndio aitwa mzizi wa sumu, sio?
Ndiyo, na ni kitukuu wa marehemu Mfalme Jafar Kadiri.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo kila mtu yamtafuta.
Sasa tumpataje huyo mtoto? Maana watu wengi wamemtafuta na hakuna aliyetoboa.
Uona hiki nilicho nacho ndio kina control ukoo wa Jafar. Na hiki ndio kitamcontrol mtoto atupate mwenyewe.
Lakini hicho ni kimoja, hivyo basi wewe ndio utampata.
Nitawapa nyinyi wawili ili mkiona mpige kelele tuje, maana naweza fanya kitu.
Tupe basi, maana muda unaenda.
Huyu mtoto usitaki kutuambia mpaka kuja tafuta mzizi wa sumu.
Hapana, mnachokitafuta mtakipata.
Sema tutakipata ama kimechukuliwa.
Roho ya niuma, dunia yaendaisha.
Bado hatujakuelewa sisi.
Kweli yaisha kivipi dunia?
Endapo nitauliwa, nitafungulia mashetani.
We mtoto unaongea maneno mengine yanaja hayaji. Bro, tufuate yetu.
Roni, udogo kuna kitu amaanisha.
Sudi, acha mama. Huku umefuata mzizi wa sumu au umefuata ule mtoto?
Mimi ndo mzizi wa sumu.
Tumekusaka sana kama shilingi.
Hatimaye tumekupata kwa urahisi.
Mbona mnataka kumwaga damu?
Oya ba mdogo, sisi hatuna mengi, tunachotaka ni kuondoka na wewe.
Mvile mko na kitu cha heshima.
Odi! Jona wenzako tumempata.
Kukupata wewe ni bahati kubwa sana, maana hakuna aliyefanikiwa.
Kilichobaki ni kumwaga damu tu.
Ina maana huyu mtoto anauliwa, sio?
Swadakta, wanachotaka hawa ni roho yake.
Na wewe Branko, umewezaje kumshika mtoto hali ya kuwa hauna tasbih?
Oya, sijui nimejikuta tu nimemshika udogo.
Basi sawa, tuyamalizeni hapa tuondoke.
Nahitaji mkate kichwa mtoto.
Mbona sipewe mtu mwingine, nipewe mimi?
Kwa sababu pia wewe ni mmoja wetu.
Yeyote atakayetufuata basi kichwa chake ni halali yangu.
Nila, niko tayari kwa lolote, lakini huyu mtoto tumpate.
Kijana, mbona unaanza usaliti?
Haipendezi nyinyi kuua mtoto ili mchukue kiungo chake. Bila shaka nyinyi mnauza viungo vya watu, si?
Oya Nilan, wauze wasiuze, hayo hayakuhusu, sawa?
Tumetoka mbali kwa sababu ya mtoto. Ukileta upuzi tutakuumiza.
Ukiupata moyo wangu dunia itachafuka. Kwa hiyo tupotee.
Usifanye hivyo, utapata pesa.
Sudi, nimewaza na kuwazua, nimepata jawabu. Yule mtoto ndo mzizi kama ilivyosema.
Sasa tunafanyaje na tumemwacha msituni?
Usijali, niachie mimi kila kitu.
Tumempata, unajua jinsi ya kumtumia.
Sudi, sijali kwa hilo. Nitampelekea Nimrod ili atuonyeshe.
Ana thamani kubwa, Nimrod yaweza tugeuka.
Ondoa hofu kwa hilo, akifanya chochote cha upuzi tunamuua.
Napenda ujasiri wako, una roho sama Bin Laden.
Sudi, mimi ndo Roni. Ukiona nimeshindwa, jua maji yamezidiunga. Tujikate.
Hichi kitu kinatamani, ndiposa alikuwa na
Amekiangusha, mrudishie.
Chanuka. Hichi kitu tutampelekea Nimrod ili atuambie kinamaanisha nini.
Au sio? Kweli leo amefikiria.
Mbona hivyo tena? Kwani siku zote sifikirii?
Yaishe Sela, alikuwa nakutania tu.
Haina noma, leo ilikuwa si bahati yetu ya kupata mzizi.
Usijali, twende tukajipange upya tena.
Sawa basi, tushenze.
Sikia nikwambie, huyo mtoto sio wako, ni hivyo basi, acha kumuonea huruma.
Najiuliza mpaka wewe sasa hivi wewe ni nani?
Mzizi, wacha kujiuliza maswali. Huyu mtu ana roho mbaya sana.
Sikia nikwambie, hapa naliangusha vurugu nisipompata huyo mtoto.
Tafadhali usinichukue.
Franka, tafadhali ondoka hapa ama nikuitie kelele za mwizi.
Sikia nikwambie, ita tuone mimi na wewe nani atakayepigwa na watu.
Kama unataka pesa kupitia mtoto, basi sahau hilo.
Iwe kwa heri au shari, mimi